Kaunti ya Kisumu ambako tunawasiliana na msimamizi wa ligi ya humu nchini yani KPL ambaye pia ndio mwenyekiti wa klabu ya Gor Mahia hivi sasa, na tunaarifiwa kwamba Ambrose Rachier amefika, na labda kutuarifu tu na kile ambacho kilichotokea leo. Ambrose Rachier, klabu ya Gor Mahia hivi sasa mnajihisi vipi kwamba mko karibu kuliibua taji la KPL?
Ndivyo, tumecheza vizuri mno na jinsi tayari imetangazwa, tumeshinda, tumepata ushindi, tumefunga timu ya Muhoroni Youth mabao 3-1. Kitu ambacho tumeshuhudia ni kumekuwa na amani mbali na yale la tukio ambayo tulishuhudia kule Machakos.
Asante
Hapa tumekuwa na amani na watu wamehudhuria kwa wingi, mashabiki wamekuwa wamejaa, na wakati mechi imemalizika watu wameenda nyumbani na kwa amani, ijapokuwa wameendelea kwa kusherehekea kwenye streets ya Kisumu. Kwa hivyo naweza kusema kwamba tunakaribia, maana wale ambao wanatufuata karibu pia wameshinda. Tuseme Sofapaka pia wameshinda AFC Leopards kule Mumias mabao 2-0, na hiyo inamaanisha kwamba sasa tunaye pointi 57 na Sofapaka ambao wanatufuata kwa karibu wana pointi 56, lakini inasalia mechi moja kwa Sofapaka.
Ambrose. Ambrose, kidogo tu kukatiza, labda naomba nikukatize kidogo, tuzungumzie hili swala la uhuni.
Asante, asante.
Unasema leo mechi imeisha vizuri, jambo ambalo sote tunalifurahia, lakini inakuwaje klabu ya Gor Mahia inahusishwa sana na masala ya uhuni? Kilichotokea kule Machakos ni jambo ambalo wengi hawakupenda na kulikuwa na uharibifu mkubwa. Kwa nini iwe hivyo kwa klabu ya Gor Mahia mara kwa mara?
Kwanza niseme mwaka huu tangu ligi ianze, ukweli ni kwamba hatujakuwa na vurumai hata kidogo kuanzia ligi mpaka mwezi uliopita, yani tuseme mwezi wa 10 na mwezi wa 10. Na kitu muhimu pia, sisi tumekana vurumai. Hakukuwa na vurumai, hakukuwa na fujo wowote kwenye stadi ya Machakos. Vita ambavyo vinasemekana vimetokea ni vita vya usiku baada ya mechi, na ni vita ambavyo vilitendeka mjini wakati polisi wamekuwa wakitupa tear gas kule mjini. Sisi tunasema ya kwamba yale ambayo yametokea huko nje hatuwezi kusema ni ya mashabiki. Nafikiria wengi wahuni wanachukua fursa kama hizo kwa kutenda mabaya na kuvunja sheria na kuzihalifu sheria.
Fursa. Mwisho kabisa, jana KPL mulikuwa na mkutano muliufanya, labda mulikuwa mnajadili nini hasa? Maanake hatujapata kusikia lolote kutoka kwenu. Mulikuwa mnajadili nini kwenye mkutano wa jana?
Tulikuwa tunajadili maneno mengi, hasa uhusiano kati yetu na federation yetu, Football Kenya Federation. Maana hivi punde tumeshuhudia maamuzi mengine ambayo federation imekuwa ikitoa, ambayo tunaona pengine yafaa tujadiliane kabla haijatolewa. Kwanza kuhusu mechi ya kati ya Tusker na Muhoroni, KPL ilikuwa inaonea kwamba hii ingeenda kwa kamati ambayo inashughulikia makesi kama IDAC badala ya uamuzi kutolewa na federation.
Aha. Vema kabisa.
Kwa hivyo tulikuwa tunazungumzia maneno kama hayo.
Aha.
Muhimu ni uhusiano kati yetu kama KPL na federation.
Na mwisho kabisa, labda kuna Wakenya wanahisi kwamba adhabu mliopewa ni kama imewapendelea upande wenu.
Kwa hivyo tumechukua
Sijui utasemaje kuhusu hilo kwa sekunde kama 20 tu.
adabu gani?
Hiyo adhabu mmepewa kulipa faini baada ya vurumai la Machakos, wengi wanasema mmependelewa sana.
Bado uamuzi kamili haijatolewa, kwa hivyo sina hakika, siwezi nikazungumzia, maana uamuzi kamili haijatolewa.
Aha.
Tulipigwa faini shilingi 500,000.
Aha.
Ni faini hiyo hiyo ambayo ilipewa AFC Leopards, lakini hawajai enforce kwa kuwa inasemekana kwamba pengine wataenda kufanya uchunguzi zaidi.
Ndio. Asante sana Ambrose Rachier, na tunafahamu kwamba mmekata rufaa, ndio maana mkaruhusiwa hata mashabiki siku hii ya leo, na vile vile faini hiyo labda baadaye ndio tutaweza kujua pale imefikia. Asante sana kwa kuweza kuwasiliana nasi kutoka studio zetu za hapo Kisumu.